Aliyekuwa rais wa kwanza wa taifa la Zimbabwe Robert Mugabe ameweza kuaga dunia akiwa na umri wa miaka 95. Ni taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari katika siku hii ya leo, na kwamba amefariki baada ya kuugua muda mrefu akiwa hospitalini Singapore. Rais wa sasa wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amethibitisha hili kupitia mtandao wake wa Twitter. Kazugunga anaarifu zaidi.
Majonzi na huzuni imegubika taifa la Zimbabwe baada ya taarifa kuhusu kifo cha aliyekuwa rais wa kwanza wa taifa hilo Robert Mugabe kuthibitishwa alfajiri ya Ijumaa. Duru zinaarifu kwamba mwenda zake alikuwa akiugua kwa muda na alikuwa hospitalini Singapore kusaka matibabu tangu mwezi Aprili mwaka huu. Itakumbukwa kwamba Mugabe aliondolewa madarakani mwezi Novemba mwaka 2017 baada ya jeshi la Zimbabwe kufanya mapinduzi ya uongozi wake uliosheheni kwa miaka 37, kwani aliingia madarakani mwaka 1980 kabla ya kuondoa cheo cha waziri mkuu mwaka 1987.
I, Robert Gabriel Mugabe, do swear that I will well and truly serve Zimbabwe in the office of President.
Uongozi wake ulikuwa wenye utata baada ya kuzungukwa na kesi za ufisadi, hususan katika mpango wa kutoa ardhi kutatiza uchumi wa taifa la Zimbabwe na kisha baadaye kuhusishwa katika ukiukaji wa haki za kibinadamu. Mugabe alizaliwa mwaka 1924 mwezi Februari katika kijiji cha Rhodesia na baadaye kufungwa kwa muongo mmoja baada ya kushtumu serikali ya Rhodesia mwaka 1964 na mwaka 1973 akiwa bado kizuizini alichaguliwa kuwa kiongozi wa chama cha ZANU. Alimfuta naibu wake Emmerson Mnangagwa na kutaka kumpa mkewe Grace madaraka, na ndipo alipoondolewa kuwa kiongozi wa ZANU. Ameacha nyuma mkewe Grace na watoto wanne wakiwemo Bona, Robert Jr, Chatunga na Michael. Awali alikuwa amemuoa Sally Mugabe. Kazogunga, Runinga ya Citizen.